Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Kama itapatikana fursa ya mtu mmoja kutoa kilma kwa watu. Katika mambo ambayo yamepuuzwa na kudharauliwa ni mambo haya ya sheria za mke na mume. Imedharauliwa sana hizi, si wengi wanaozijua, kiasi cha kudharauliwa kwake mpaka pale watu wamekutana katika shughuli hii, hakuna hata aya moja ya Qur'ani inayofasiriwa. Kwa hivyo watu wakiondoka pale wanaondoka kama walivyoingia, wahum kad dakhalu bilkufri hum kad kharaju bihi. Walipoingia katika majlisi ile waliingia na ukafiri wao na wakatoka vile na ukafiri wao, hawajui lolote la Mwenyezi Mungu, na wanaishi watakavyo wao wenyewe majumbani, wanaambizana watakavyo wenyewe majumbani. Apatikane mwanamume anamwambia mkewe, mimi wewe nakuona sawa sawa na mbwa mbwa. Kisha mtamkia maneno hayo, halafu anataka usiku ukiingia ende akapumzike kwa kustarehe naye yule mwanamke, atiaje mapenzi kwamba huyu ni mume wangu, alale naye amfurahishe, wakae pamoja, wazungumze wakicheka, na mchana wake alimwambia kama wewe ni mbwa. Wakati mwingine amfananishe kama baba yake, kama mama yake mzazi au dada yake au mama yake mdogo, yaani anamharamisha, hana haja naye. Ina maana pale mwanamke anakuwa yumo ndani tu, basi ni gerezani, jela tu, si kwake, kwa mumewe, ni jela, kafungwa. Hiyo yote imesababishwa na kule kudharau jambo la sheria za mke na mume. Hapazungumzi kitu muozeshaji binafsi ya zile aya, namna ya kuzisoma wakati anapoozesha, mara nyingi anazikosea mpaka aya zenyewe kuzitamka. Atawezaje kuzifasiri maana yake akawapatia faida watu, wakati kule kutamka kwake zile aya, kama utakuwa makini kuzisikiliza, kama unazielewa, utamkuta kazitamka ndivyo sivyo, kasukuma tu, kaondoa njiani tu, yaani mpaka ile hifadhi yenyewe ya kuhifadhi zile aya haipo. Mambo yamekwenda vurugu vurugu, ondoa njiani tu, babaisha babaisha tu. Ndiyo maana ukaona maisha majumbani mabaya sana, magumu sana, kwa sababu ni jambo lililodharauliwa, halikupewa haki yake inavyostahiki. Ilikuwa siku ile walipokusanyika watu kwa jambo lile, ilikuwa waangalie kila kinachofaa kuambizana watu pale, wakafanya wakaambizana. Kama ni aya za Qur'ani zikafasiriwa, watu wakajua maana yake. Kama ni hadithi za Mtume zikatajwa zikafasiriwa, watu wakajua maana yake. Ilikuwa nafasi ile itumike kwa jambo lile. Kwa bahati mbaya kabisa, labda watu watasomewa aya tu pale, hawajui kitu gani kinafanyika pale, hawakielewi. Kumbe zile aya ambazo Mtume kaziweka katika hafla kama ile, huwa anazungumza aya akaziita ayatul haja, ni aya za haja, yaani zinahitajiwa kuwemo katika moyo wa kila Muislamu na halafu kufanyiwa kazi. Haja, aya zile za haja za lazima, wala hawatoweza watu kuishi majumbani kama mke na mume bila ya kuelewa aya zile. Inshallah tunakwenda mbele huko tutaziona aya ambazo zatumika katika khutba za nikahi na maana yake nini aya hizo. Basi kutokana na Abu Huraira amesema, Mtume kasema, istausu bin nisai khaira, usianeni Waislamu kwa wanawake kuwafanyia mema. Maneno haya istausu bin nisai khaira, kwa lugha nyingine Mtume anakusudia hapa ikbilu wasiyati, pokeeni wasia wangu msiudharau, nipokeleeni wasia wangu, waamalu biha, na mufanyie kazi wasia huu. Msijadharau kabisa maneno haya ninayokuambieni, mkayaacha yameanguka chini. Mtume anazungumza katika uzito wa kusema kwamba nipokeleeni wasia wangu, na anasema nipokeleeni, sio amri, ni wasia. Walwasiyatu aqwa min al-amri, na katika uzito wasia unakuwa ni mzito kuliko amri anapoamrisha mtu. Wasia jambo jingine na amri jambo jingine. Ikiwa amri katika usulul fiqhi yaktadhi alwujubu, basi wasia min babi aula, unakuja katika mlango ulio bora zaidi katika kuwa ni wajibu kutekelezwa kuliko hata ile amri. Au Mtume anakusudia hapa kwa maneno mengine, liyatlubu alwasiyata ba'dukum min ba'dhin, na atake wasia baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Ina maana mwanamme ende kwa mwenziwe hasa Amwambie nataka kuingia katika shughuli ya ndoa, na kuomba mwenzangu, kama una maarifa basi niusie nini kilichopo katika mambo haya, nisije nikajuta baadaye kwa siku mbili tatu mke akanishinda. Au anapopambana mtu na majanga ndani ya nyumba, mambo yameharibika, hakuingiliki, hana furaha naye mkewe, anamwendea Muislamu mwenzake, bwana nisaidie, nifanye nini hasa nyumbani kwangu kumeharibika na hivi, tushaambizana hivi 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 hivi, na mwanamke kishakuwa anadai kuachwa hivi sasa, pengine makosa ni ya mwanamume na pengine makosa ni ya mwanamke. Anapokujia kwamba nisaidie mwenzangu niusie, basi Mtume katika maneno haya istausu binnisai khaira, imo ndani yake katika maana vile vile liyatlub ba'dukum ila ba'dhin alwasiya, hebu na watafute baadhi yenu kutoka kwa baadhi ya wengine wasia, ili nyumba zao zipate kutengenea. Ndiyo maana vile vile ya istausu binnisai khaira, na atake wasia mmoja wenu kwa baadhi ya mwingine vile vile. Wayalzamu min dhalika, na wakati wasia umetolewa italazimika moja kwa moja katika hayo, an tuhafidhu, mkishapewa wasia itabidi muhifadhi wasia huo, alaiha, juu yake, lianna man wassa ghairahu, kwa sababu yule ambaye amemuhusia mwingine bishaiin, kwa jambo lolote, kana ahrasa alaihi, amekuwa na pupa juu yake kumuhusia mwenzake, basi asidharau, na hasa pale alipokwenda mwenyewe kumwambia nisaidie, niusie mazuri, basi akipewa wasia ule asidharau, akiufata ataona mambo yake yanaanza kuwa kitako sawa. Hapa ni pahala pakubwa sana, manake hapa Mtume anaweka sawa jamii, watu watazaa, watakuwa na watoto na wajukuu. Mtume kauli yake ikawa istausu binnisai khaira, kwa kule kuwajua wanawake hawa namna walivyodhulumiwa, namna walivyoonewa, namna Uislamu ulivyowakuta wanawake kuwa si binadamu hasa mwenye kustahiki haki zote za kibinadamu. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu akawa anazungumza na Waislamu ili dunia ifahamu Uislamu umekuja na nini, na halafu huyu mwanamke wa Kiislamu huyu ajijue Uislamu umemfanyia jambo gani jema, asije akawasikiliza wapumbavu wamekaa kitako ati kuna maazimio ya Beijing, mwanamke anadaiwa haki zake, na mwanamke wa Kiislamu naye akaingia kuvamia kichwa kichwa, kazama anadai haki zake, ati katika haki zake aruhusiwe awe huru. Kama ataamua kukaa uchi mbele ya kadamnasi ya watu, akae uchi, aonyeshe umbo lake, yeye ni mrembo wa dunia, ni mrembo wa nchi yake, ati aonyeshe mwili wake na watu wauone, mwahala msimo stahiki. Uhuru wenyewe anadai mwanamke ni huo. Na Uislamu ukimkataza, unaona Uislamu umemwingilia kati mwanamke, ukamzuilia haki zake zote, ati awe huru kwenda uchi, yaani avae atakavyo. Katu Uislamu hautomwachilia mwanamke ende atakavyo, kwa sababu mwanamke ni kiungo kikubwa muhimu katika jamii. Yeye ni mama, yeye ndo mwenye nyumba. Akisomeshwa yeye uadilifu, basi jamii nzima yategemewa kuwa ni ya uadilifu. Akiharibika yeye, basi ina maana watoto na kila mmoja ataharibika vile vile. Uislamu hapa kwa maneno ya Mtume kufanya kitu mahsusi kwa mwanamke, istauzu binnisai khaira, usianeni au nipokeleeni wasia wangu kwa wanawake kuwafanyia mema, au na atake mmoja wenu wasia hasa katika jambo la wanawake, ende kwa mtu, ende akausiwe. Pengine amepewa mke tu, alidhani kwamba hapa ni pahala pa kukidhi matamanio yake tu, hakujua mke ni nani, kumbe ni amana kubwa, kumbe dhamana kubwa, kumbe anaweza mwanamke kumtia mtu motoni, yule mkewe yule yule akamfikisha pabaya, kumbe yule mke yule yule, kwa sababu ni amana, hakuichunga mtu amana ile, basi moja kwa moja anampeleka motoni. Na akipotea mwanamke yule kwa sababu ya mwanamume yule, basi mpaka kizazi chake chote kinaangamia kwa sababu ya mwanamke yule, kizazi chote kinaangamia. Na pengine chanzo chake yeye mwenyewe mwanamume, yeye ndiye alomwambia mkewe vua buibui, Sitaki nikuone mimi na kivazi kama hichi kimeweka nyuma maendeleo, hii ushamba huu usije nao hapa, wacha huko kulikotoka. Yaani hapa pengine mwanamme amechangia mwenyewe, kamharibia heshima yake mwanamke, kamfundisha mabaya, akamfanyisha kulewalewa kidogo, mbili tatu, moja moto moja baridi, haina neno hii, haina neno hii, tuchangamshe mwili kidogo, maanake hii ni baridi. Mara mwanamke akaja kazoea, akamharibikia, akawa mlevi mbwa, na wanawe wote wakawa ni walevi mbwa, hawezi kufanya kitu. Maana akitaka kuwagombeza watoto humwambia, mama we, mbona ulikuwa hivi hivi na ulikuwa ukibebwa ukiokotwa na watu unaletwa nyumbani, sisi tunaona haya. Leo hii ushakuwa wewe unatukataza sisi, maana huna uwezo tena hata kuwagombeza wanao, kwa sababu wewe ndimo mahala ulimoishi mle. Istausu binnisai khaira, huu ni wasia wake Mtume, anawataka wanaume wote wa Kiislamu na hata wanawake vile vile wawe wakahusiana mazuri kuhusu habari ya wanawake, kwa sababu ni kiungo kikubwa katika kiungo cha jamii. Wakihusiana watu mema kuhusu mwanamke, mema kwa jumla, yani khairan bimaana ya wema kwa jumla, na sio moja au mawili au matatu, yaani kila kinachostahiki kwa mwanamke kukijua, kuanzia dini yake, maarifa ya kumtambua Mola wake, awe na ilmu ya tauhidi, awe na ilmu ya ibada anayoifanya, akiswali awe anajua sala ni nini, anamwabudu nani na vipi namna ya kuswali, Mtume kaswali vipi. Akitaka kufanya ibada yote ya funga awe anaijua, anaifanya kwa kujua ibada hii miko yake ni hivi na hasara yake ni hivi. Khaira imechanganyika katika mambo yote kwa hakika, sivyo vile ambavyo wanavyohusiana wajinga na wabaya. Badili ya agizo la Mtume hili, wahusianeni kwa wanawake kuwafanyia wema, hutokezea baadhi ya watu wakahusiana mabaya kwa wanawake. Mtoto wa kike karibu ya kupewa mume anaitwa, anafundishwa ubaya mtupu, uhabithi mtupu, roho mbaya tupu. Anaanza kuambiwa, dunia hii unavyoiona mwanangu, au mtoto wetu au mjukuu wetu, ni dunia ambayo wazee wako tumeona mwanzo jua kabla yako wewe. Kwa hivyo sikiza vizuri tukwambie tunayojua, tuna uzoefu nayo. Mtoto pale anakaa kitako anadhania kwamba atapewa mambo yenye manufaa na yeye, kumbe anapotolewa, anawekewa jiwe moja la jifya la kutelekea chungu cha kupikia, anaambiwa teleka chungu, teleka sufuria. Mtoto wa kike anashughulika pale, anapanga, akipangua haikai kwa jiwe moja sufuria, inapinduka, anamwagika maji. Kisha anaambiwa hiyo ndiyo hali umeiona mwenyewe kwa macho yako, jiwe moja alikukusaidia, weka la pili basi. Anaweka la pili vile vile, inakuwa hakuna mpango mzuri kwa mawe mawili yale, taabu kukaa sufuria. Anaambiwa weka la tatu, anaweka la tatu, pale ndipo sufuria angalau imekaa kitako stable, imekaa pala vizuri, haianguki. Mtoto wa kike sasa anapotolewa, anaambiwa basi hivi ndivyo unavyoona maisha yalivyo, wazee wako tumeona jua mwanzo, tunakwambiaje, mwanamme mmoja kuwa ni mumeo hakutoshi kukuendeshea maisha yako, utajidhulumu, utajidanganya, na kwa hivyo maisha yako yatakuwa mabaya. Kwa hivyo sufuria umeiona haikukaa katika jiwe moja, na wewe vile vile, ina maana ni mfano wa sufuria. Umeweka jiwe la pili haijakaa vile vile, hata wa pili hakutoshi. Kwa uchache uwe na watu watatu hivi wanakutazamia maisha yako, uwe na pembeni kidogo hivi, ukitoka hapa umeingia hapa, hapa pana msaada wa nyumba, hapa manunuliwa gari, hapa mpewa hivi, yani una kitu kama hicho. Mtoto mwanamke anatega sikio kwa kudhani kwamba anaongolewa, kumbe anapotolewa maskini. Badili ya agizo la Mtume, istausu binnisai khaira, watu wanawahusia wanawake sharran badili ya khairan. Matokeo yake jamii ndo kama unavyoiona ya Kiislamu hii, wapi imefikia jamii? Pala pabaya sana, pabaya mno. Kila azaliwae anakuja hali ya kuwa anamshinda mwenziwe kwa kutokufahamu Uislamu, kwa tabia mbaya, kwa maasia, kwa ujinga, kwa kila kitu. Kila anaokuja akamshinda mwenziwe, kwa sababu watu wamelikosea na wamelipuuza agizo na wasia wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume kataka hivyo. Kisha Mtume akaendelea katika hadithi hii aliposema, istausu binnisai khaira, Aliendelea akasema, fa innal mar'ata, kwani hakika ya mwanamke, khuliqat, ameumbwa mwanamke hivi unavyomuona. Mtume ndo mfundishaji bwana. Yale mawe matatu ni uongo, ni shetani yule. Mtume sasa hapa anatoa mpaka asili ya mwanamke, mpaka umbile anataja. Kwa nini nakwambieni nipokeleeni wasia wangu kuhusu wanawake kuwafanyia mema wema? Na Mtume anasema ninawahusisha hapa kwa majina wanawake. Mkiwakosea wanawake ndo mmekosea kila kitu. Kama hamkuwahusia nyinyi Waislamu wanawake mema, watakuja kuwahusia makafiri mabaya. Na kwa hivyo wakikuponyokeni wanawake, mmeponyokwa na kiungo muhimu katika jamii. Watakuja kuona kwamba mwanamke adai haki zake mpaka katika mirathi. Kwa nini mwanamme achukue zaidi kuliko yeye? Na kwa nini mwanamme awe na mke zaidi ya mmoja? Na kwa nini mwanamke asiwe na mume zaidi ya mmoja? Watafika mpaka kudai hapo vile vile. Watake uhuru ya kwa mwanamke naye vile vile awe na waume zaidi ya mmoja, na kama si mume basi ndo yale mawe kaekewa, awe na mwanamme, awe na hawara. Kama hamkufanya nyinyi jambo hili Waislamu, watafanya makafiri, na wakifanya makafiri watajisifu kwamba mkutano wao, maazimio yao ya Beijing au na wapi, watayaona yale ndo maazimio ya kumtetea mwanamke. Kumbe Waislamu walilipuuza agizo hili. Hawakukaa kitako akamuhusia mwanamke mazuri, hawakumfundisha mema. Matokeo yake wamemkamata makafiri, wamemwahi wao, wakamfundisha vile ambavyo wanataka wao. Tahamaki, mwanamke wa Kiislamu aliharibika, akapotoka, akajiona kwamba yuko huru kabisa mpaka kuvaa nguo atakazo na kufanya atakavyo mbele ya utu aina yoyote ile. Alidhani kwamba yeye ni binadamu, ana haki zake zote. Katika haki zake Mwenyezi Mungu ametofautisha baina jinsi mbili, mwanamke na mwanamme. Mwanamme ana haki zake kwa mujibu wa jinsia yake aliyonayo ya kiume, na mwanamke ana mambo yake na hali zake na haki zake kwa mujibu wa kijinsia kwamba yeye ni mwanamke. Haya mambo Uislamu umeangalia jinsia. Vita vikubwa vipigwavyo duniani unaambiwa usitofautishe baina ya jinsia. Wao wamelenga pengine mbali kabisa, ingawa kwa dhahiri wanakuonyesha pale ya kwamba tusimbague mwanamke na mwanamme, lakini pale kwa hakika Uislamu pako pahala umetenganisha katika mambo mengi, mpaka ndani ya ibada mwanamke yuko vingine kiibada na mwanamume mwingine. Mwanamke kuna siku ambazo ameruhusiwa asisali tena wala hailipi swala ile ambayo imemtoka katika siku zake za miezi. Hii ni tofauti ya kijinsia. Mwanamme hana mambo hayo, swala yake kamili. Mwanamke kapungua, kapungua mwanamke. Mwanamke akizaa, basi wajibu wake katika baadhi ya mambo ya ibada yamesamehewa, kuswali basi mpaka atapotakasika akakoga, na hapo atapotahirika halipi siku zile ambazo alipokuwa katika damu ya nifasi ya uzazi, siku 40 mathalan, haambiwi alipe sala zile, basi mambo yamekwisha pale. Hakuna kitu kama hicho kwa mwanamme. Iko tofauti kubwa baina ya kijinsia kati ya mwanamke na mwanamme, tena mpaka ndani ya matendo ya ibada wako tofauti mwanamke na mwanamme, na hali ya mambo nyingi vile vile wametofautiana. Lakini wajanja duniani wametumia lugha mbaya kabisa, lugha ya kutofautisha kwa maana ya kubagua, kuweka ubaguzi, lakini lengo lao ni jengine, ni kuifanya Qur'ani isifanye kazi, ni kumfanya Muhammad asiwe ni mwenye kutawalia dunia kwamba yeye ndiye mwenye kutengeneza kwa mafunzo yake, bali watu wengine wanamkiuka Nabii Muhammad kwa kuleta mambo katika dunia wafuatwe nao vile vile. Tahamaki watu wamevumbua globalization, yani dunia ikae kama ni bulb, kama ni globe, watu wote wafate maazimio waliowataka watu fulani. Agizo lolote wakalitoa ni kwamba lazima watu waifanye agizo hilo, akiwa Muislamu, akiwa nani, akiwa nani. Watu ndivyo walivyoamua, janja makafiri wameamua hivyo, wamedhalilisha Waislamu kiasi kikubwa. Tizameni Uislamu namna gani ulivyomtakasa mwanamke, ukamweka pahala pakubwa sana, kumtoa katika unyama na ushenzi na ujinga, ukamweka kuwa ni binadamu anaojulikana. Anatakiwa ausiwe mazuri special kwake yeye, maana akitengenea yeye imetengenea mpaka jamii, wanawe pia watatengenea. Litakuwa limewekwa ua la johari ndani ya nyumba linang'ara vizuri sana, Kwa kuwa ni mwanamke kapikika sana katika dini yake, anajua vizuri, heshima yake imekuwa kubwa, basi tegemea na wanawe vile vile watapata malezi mema na watakuwa na heshima kubwa, kwa sababu wanaume walifuata agizo la Mtume wakahusiana kuhusu wanawake kuwafanyia wema. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tunaendelea bado na hadithi ya kwanza katika babu alwasiyatu binnisa. Mtume anasema istawsu binnisai khaira, nipokeleeni wasia wangu Waislamu kwa kuhusiana juu ya wanawake kuwafanyia mema. Huu ni wasia wangu, wasia wa Mtume huu. Fa innal mar'ata, kwani hakika mwanamke, khuliqat, ameumbwa, min dhila'in, kutokana na kitu chenye kufanana na ubavu vile ulivyo, ndiyo mwanamke ameumbwa vile. Nini maana ya maneno haya, fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in? Wako wengine wamefahamu vingine, wamefahamu kwamba mwanamke kaumbwa pale katika ubavu wa Adam, katoka pale. Hakuna ushahidi huo qat'i unaokata kwamba Hawa, yani mkewe Adam, katoka pale kwenye ubavu wake. Hakuna ushahidi huo, isipokuwa kitu hichi hapa inaonekana, wadhahiru, dhahiri yake inavyoonekana, anna fil kalami, kwamba katika maneno haya kuna kitu istiara, maneno ya kuazima yamechukuliwa pahala pengine kwa pale, si pahala pake. Kuna istiara tu basi, kiasi akili ya mwanadamu itafahamu vipi, anavutwa akili yake kuwekewa tamthil au tashbihi. Wal aslu, na asili yake, fa innahunna khuliqna min shay'in, wanawake wameumbwa kutokana na mfano wa kitu, kadhilai, kama vile unavyoona mbavu ilivyokaa. Mfano wenyewe ambapo kwa kitu gani? Tashbihi yake ni nini? Fi iwijajin, katika kupinda kwake. Ubavu umepinda sana, haukonyoka ubavu. Na vile vile mwanamke ana tabia ya ubavu kwamba hakunyooka tena wala hanyosheki. Ai khuliqna khalqan, kwa maana hiyo, maana yake hasa hapa khuliqna khalqan, wameumbwa wanawake kwa umbile, fihi iwijajun, ndani yake mnakupinda, tukhalifu bihi rajul, imetofautiana kabisa kabisa na mwanamme alivyo, namna alivyoumbwa mwanamme tofauti kabisa kabisa kimaumbile, kijinsia na namna alivyoumbwa mwanamke. Watapata tabu sana duniani watu kutaka kumweka mwanamme na mwanamke kibao kimoja pakopa, hawawezi kabisa. Tofauti iliyoko ni kubwa sana manake, tena kubwa kweli kweli. Wakifika mpaka kumweka mpaka awe mfalme awe rais mwanamke, hapo wataangukia, wataangamia, watazama, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amemuumba akamtayarishia wa kumsimamishia maisha yake. Anahitajia mtu lazima mwanamke awe ni msimamizi wa maisha yake, lazima kama atakavyokuwa mwanamke lazima awe chini yake na mtu kusimamia maisha yake, hawezi yeye mwenyewe. Tena kwa sababu nyingi mno za kijinsia, za kimaumbile, kuna mambo chungu nzima, lazima awepo msimamizi. Msimamizi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua mwanamume. Arrijalu, wanaume, qawwamuna, wao ndo wamewekwa wasimamizi ala nisai, juu wanawake. Arrijalu, maana mwanamke lazima apate mtu kumsimamishia maisha yake, awepo mtu msimamizi kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya nguo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mahangaiko ya kuchuma. Mwanamke hata kama ataajiriwa pahala, miaka yake ya kufanya kazi ni kidogo sana, na katika miaka hiyo kidogo vile vile kuna siku za kuchukua ujauzito, kuna siku za kuzaa, inabidi kwa muda mrefu hayupo kazini kwa muda mrefu, inabidi apewe likizo ya miezi mitatu labda au zaidi labda, yategemea na mwanamke atavyokuwa hali yake kiafya. Wengine hawakai sawa sawa baada ya miezi mitatu, wachukua miezi sita, wachukua mwaka mzima, wagonjwa taabani. Kwa hivyo hata kama atajiriwa, kwa hakika hakutokuwa na ufanisi katika ijara, katika ajira. Kuna siku maalum mwanamke lazima kae nyumbani, tena nyingi mno siku zenyewe. Hiyo ndio hali ilivyo.
Na hata kama ataajiriwa katika zaa mtoto, basi mtoto anaweza akaathirika vibaya sana, hata kama atakuwa na mlezi nyumbani. Mama mtu ataumia na mwanawe anaumia. Mama mtu maziwa yanamuuma kwa muda mrefu, tokea asubuhi mpaka saa 9:30, mwanao hakuonja chuchu ya ziwa. Mwanamke anaumia na mtoto kule anaumia vile vile. Hakuwekewa mwanamke mambo haya. Mwanamke kawekewa msimamizi, na msimamizi wake ni nani? Mwenyezi Mungu anamwambia arrijalu, wanaume kwa namna walivyoumbwa, qawwamuna ala nisa. Sasa maana ya maneno haya sio kwamba katoka mwanamke ubavuni moja kwa moja, la, hii ni tashbihi, kapewa mshabaha kama unavyoona ubavu ulivyopinda, hivyo ndiyo mwanamke ameumbwa tabia zake namna ya tabia ya ubavu. Maneno hayo ni istiara, maneno ya kuazima. Yeye amekuwa na khalqan fihi iwijajun, umbile ndani yake mnakupinda, tukhalifu bihi rajul, imekwenda kinyume kabisa umbile lake na mwanamme. Halafu Mtume akasema wa inna awaja ma fi dhilai, na katika sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu, alahu, ni ile sehemu yake ya juu, pale ndipo ilipopinda zaidi pale. Na mwanamke kwa hivyo hivyo katika sehemu yake ya juu vile vile. Je, sehemu ya mwanamke ya juu ndo nini? Kama makini kuitambua sehemu hiyo ya juu hilo. Tena uwe makini kama una mke nyumbani, ujue tu sehemu yake iliyopo juu ya mwili wake imepinda tena vibaya sana. Anasema wa inna awaja shay'in fi dhilai a'lahu, maneno haya katika kitu kilichopinda zaidi kwa yeye mwanamke au kwa ubavu, a'lahu, sehemu ya juu, na mwanamke kwa hivyo hivyo kama ubavu ulivyo. Kwa nini? Qala Ibn Hajar, amesema Imamu Ibn Hajari, anasema fihi isharatun, katika maneno haya mna ishara fi annaha khuliqat min ashaddi ajzai dhilai, mwanamke ameumbwa katika sehemu iliyokuwa imepinda zaidi kitabia, na mwanamke kwa hivyo hivyo iwijajan, katika namna ya kupinda kwake, yani hii mubalaghatan fi ithbati, ni maneno yanayofikisha mbali zaidi katika kuthibitisha hadhihi sifati, sifa hii ya mwanamke anayo hii. Wanaume wataka wajue sana sifa hii, tena wawe wastahamilivu sana kwa sifa hii alionayo mwanamke. Ni sifa kimaumbile, hawezi kuepukana nayo, na wakati mwingine hafanyi kwa khiari, ni sifa kimaumbile, ndio tabia zake alizonazo. Hili jambo kwa hakika mubalaghatan fi ithbati hadhihi sifatu laha, ni katika fikisho la maneno, unaambiwa mwanamme hivi ndivyo sifa ya mwanamke alivyo. Wayuhtamalu, na inachukuliwa vile vile katika kiakili, an yakuna qad dhuriba dhalika mathalan, umepigwa kwa jambo hilo mfano, li'ala almar'a, kama ikiwa ubavu uliopindana zaidi sehemu ya juu, basi mfano wa mwanamke ni kama ubavu, na mwanamke naye kapinda sehemu ya juu. Lianna a'laha, kwa sababu juu yake mwanamke ni kitu gani? Raasuha, kichwa chake ndo kiko juu. Wafihi, na kwenye kichwa, sehemu ya kichwa, lisanuha, kuna ulimi wake mwanamke, huo ulimi huo. Wa huwa alladhi yahsulu minhu aladha, hapo kwenye ulimi hapo ndipo pahala panapopatikana maudhi yote ya mwanamke. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, wa inna awaja shay'in min adh-dhila'i a'lahu, adhamiru pale ni ule ubavu wenye a'lahu, na vile vile kwa mfano mwanamke itakuwa a'laha vile vile, juu yake mwanamke ndo pahala pagumu zaidi. Katika pahala palipopinda ni juu yake. Juu kuna nini? Kuna kichwa katika mwili wake mwanamke, na kwenye kichwa kuna ulimi. Tokea hapo ulimi hata kwa mwanamume una matatizo makubwa sana. Makosa mengi ya binadamu yamesababishwa na ulimi. Shetani katika pahala alipopalenga na kupatumia ni ulimini. Mwenyezi Mungu anasema wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, Muhammad sema na waja wangu waambie waseme maneno mema. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani anachochea baina yao, anatumia ulimi sana. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, kwa ulimi shetani ni adui mkubwa binadamu. Mara watu wanaingia na maungoni kwa ulimi tu, unaanza ulimi kidogo kidogo.
Kitu hicho kwa upande wa mwanamke anacho, tena anakitumia vibaya sana, ni sehemu iliyoko juu katika mwili wake. Mtume akaendelea, fa in dhahabta tuqimuhu, endapo utajitahidi kutaka kuunyoosha ubavu mpaka unyooke, na hivyo ndivyo ulivyopindana na mwanamke kapindana tena katika sehemu ya juu, ulimi wake. Sasa anafika mwanamke kahamaki, anamwambia mumewe wa ndoa, na anajua kama mumewe. Siku moja anamwambia maneno kuudhi, anamwambia usione watoto hao kadhani yako wewe hao. Wanani manake? Iko siku mtaani utaona maneno watu wamegombana, wanaanikana aibu zao uwanjani. Mwanamke umsikia atamka maneno magumu, au anakujia mwanamme leo kaniambia makubwa sana leo, anaambia wale watoto si wangu mimi wale, na ilhali anajua kwamba ni wake, lakini kwa ile tabia ya kike, tabia ya kupindana kwake, alikopindana sehemu ya juu kwenye ulimi wake, kichwani kuna ulimi, basi anamwambia mwanamme, yaani mumewe, kwamba wale watoto si wake wale. Anamwambia kwamba wewe umekuwa ni mwanamme wa kupata watoto kama hawa, wewe unaweza kupata watoto kama hawa wewe. Ni matusi yaliyokuwa makubwa mno, kama hakuwa mtu na busara za kusoma dini kisawasawa, na kama Mtume kausia wanawake wafanyiwe, kama mtu hana kitu hicho, basi atakuwa akitoa talaka maisha yake kila siku, au atakuwa akiua na kupiga na kuvunja. Lakini anatakiwa awe mstahamilivu sana, aijue tabia ya wanawake ilivyo majumbani, kwamba wao wamepindana sana, na katika sehemu yao iliyopindana, kama sehemu ya ubavu ni juu, na juu ya mwanamke ni kichwani, kichwani kuna ulimi, ulimini mwanamke anasema atakavyo, anasukuma tu. Fa in dhahabta tuqimuhu, ikiwa utajitahidi kuusimamisha sawasawa ubavu, yaani mwanamke, kasarta.